Yes, Fatuma.
Shukran Bwana Spika, ningependa na mimi pia niweke sauti yangu kwenye mjadala huu. Bwana Spika, kwetu Migori County hata sisi tulipata shida ya maji. Daraja letu kubwa la Migori lilivunjika na maji yakazoa. Na soko lile mamake Honorable Junet ananunua samaki, kwa sasa haiwezi ikapitika. Mamake hawezi akapata samaki tena. Ni shida kubwa sana.
Ni mamake peke yake ununua samaki hapo?
Na katika kile soko Mamake hununua samaki pale, ni customer wa anti yangu. Wanajua. Mheshimiwa Spika, kwa sauti kama mama, wamama wengi wanafanya biashara pale. Katika hilo soko la Migori kuna zaidi ya wafanya biashara 2,000 ambao walipoteza bidhaa zao na biashara zao sasa zimeanguka, hawawezi jimudu tena katika familia zao. Ningeomba serikali iliweke mfuko ya dharura ili tuweze kusaidia hawa wafanya biashara wadogo. Kama tuko na ndoto ya kwenda Singapore, ni hawa ndio watatufikisha kwenye ndoto letu. Naomba lifanyike na utoe sauti yako, na nitakuita harambee kubwa sana, ukuwe guest of honor, usaidie wale wamama waweze wakauza samaki tena, ili mamake Mheshimiwa Junet aweze kuwa customer tena kwenye ile soko. Asante Bwana Spika.
Yes, Majority Leader.
Spika, kwa vile nimesikia Mheshimiwa mama wa Migori, Mheshimiwa Fatuma amenena kwa Kiswahili, naomba pia ninene kwa Kiswahili. Na nilikuwa nikimsikiza Mheshimiwa Mwago na nahisi uchungu walio nao sababu ya maafa yaliyotokea.